Katika nchi hakuna timu ambayo imeonewa kama Yanga. Sema tu wamesahau hawa wazee. Unajua miaka ile minne wakina Kagere na Boko walikuwa wanashinda magoli ya Imamu, yani kama anaswalisha wako mbele peke yao offside. Sisi tulikuwa tunapiga makelele. Angalia namna ambavyo miaka minne wenzetu walikuwa wanatesa, sisi tulikuwa tunapiga kelele. Lakini ukija katika mpira miguu, sawa unapiga kelele. Una kikosi gani wewe chenye ubora wa kushindana na wenzio? Of course kipindi kile sisi kikosi chetu kilikuwa dhaifu cha unga unga. Tumekuja katika uwekezaji wa mpira wa miguu. Sasa hivi umeona tumesajili wachezaji ambao ni quality ya kwenda kupambana. Rais anaingia wa TFF Karia. Sisi tulikuwa, unakumbuka ile msimu ambao unaanza, tulilalamika sana. Oh, tukaenda mbali tukasema rais mwenyewe huyo atakuwa labda ni Simba na nini, lakini engineer alivyochukua timu akasema jamani, tusajilini wachezaji ambao ni wazuri, twendeni tukacheze mpira wa miguu. Kulalamika sio solution. Wale wazee jana wamekuja kutoa tamko kwamba wamemchagua rais. Nafikiri umeisikia hiyo Kasuga kwamba katika uchaguzi wa rais wa TFF walimsaidia. Kwa nini kageuka? Kwa sababu si mke wake kaenda kufanya kazi GSM. Jamani, Simba na Yanga ni mpira ambao ukitoka uwanjani kuna maisha ambayo yanaendelea. Leo hii haiwezekani kwamba wewe ni Simba usiende kufanya kazi GSM. GSM pale kuna wafanyakazi wengi sana wa Simba. Si matako ambayo au sio mashtaka ambayo kiukweli kwa rais huyu Karia ambaye amepambana na soka mpaka kufika hapa, uenda kumwambia kwa sababu mke wako yuko GSM ndio maana tunahujumiwa. Tunahujumiwa kwa namna gani? Sisi Yanga katika mipira, katika matokeo ambayo yametokea tulikuwa tunalia sana. Angalia magoli ambayo sisi tulikuwa tukifunga tunaambiwa magoli ni offside. So offside, lakini tulikuwa tuna wachezaji ambao hata tukifunga goli moja kuna magoli mengi yamekataliwa, ila tunao wachezaji ambao wanaenda kupambania. Kwa hiyo ni wakati wa Simba sasa hivi kwenda kusajili wachezaji wazuri. Yule mama anasema, yule kuna mzee mmoja, yule mama anasema wanahitaji marefa.
Kuhusu marefa.
Simba tumemfunga mara 4 mfululizo. Refa sio Kayoko peke yake, kafungwa na kila aina ya refa ambao unamjua wewe. Yaani tumemfunga na Sasi, sijui Arajiga kala goli 5, sijui kala goli 2, kala goli 1, kala goli 1.
Arajiga, Elisasi.
Sasa kama sisi Yanga mashabiki tuko tayari aletwe refa kutoka hata Italy huko, labda kutoka Uingereza, labda kina Taylor wale. Hii mechi ya Simba na Yanga irudiwe na Simba atafungwa kwa sababu Yanga ana kikosi kizuri. Yanga anaenda kumfunga Belouizdad bingwa Algeria, sio kwa bahati mbaya, sio kwa wachezaji unga unga. Yanga unasema hii inapendelewa na hawa marefa ambao wako Tanzania. Mbona tukienda kimataifa kuna timu barani Afrika wakubwa wanapata shida kwa Yanga. Mamelodi, uwekezaji wa Mamelodi na Yanga ni mbingu na ardhi. Wana mchezaji wa bilioni 7, bilioni 10, lakini Mamelodi huyo katoa suluhu na Yanga ambayo kuna wachezaji ambao ni wazuri wanaanza first 11 walikuwa hawapo.
Wa milioni 30 tu, au si?
Umeona? Wakina Mkude mtoto wa Kinondoni anaenda kucheza na kina Mokwena.
Free agent.
Lakini Yanga anaenda kupata matokeo ambayo yanamsaidia kwenda katika mikwaju ya penalty. Sasa unasemaje anapendwa? Lakini kauli nyingine wanasema Mama Samia anaipenda Yanga, si Yanga anapewa ndege. Of course ukiwa na akili darasani lazima unywe chai kwenye nani, unywe chai ofisi ya mwalimu kwa sababu wewe ni namba 1. Kama unaweza na wewe fika finali afu tuone jamani, rais, sisi tumefika finali, mbona hujatupa ndege? Simba amefika lini finali? Fika finali, soko kwenye shirikisho. Fikeni finali, rais atatoa ndege.
Onyesheni.
Onyesheni. Kwa hiyo Yanga sasa hivi acheni tudeke, tumejitafuta, tuna wachezaji wazuri.
Nabii Meja.